Kila siku watu wengi duniani wanaendelea kuathirika na virusi vya ukimwi, lakini ukweli ni kwamba kuna mbinu rahisi na salama zinazoweza kukulinda. Ukijua na kufuata mbinu hizi, unaweza kuishi bila hofu na ukaepuka kabisa maambukizi. Leo nakuletea mbinu 6 muhimu za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa lugha rahisi na inayoeleweka. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka Naturemed Supplies. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia zenye uwezo wa kuondoa changamoto yako ulionayo. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi-upload. Mbinu ya kwanza ni kutumia kondom sahihi kila unapofanya tendo la ndoa. Kondom ni kinga bora iliyothibitishwa kitaalamu na inazuia virusi visitokane na mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Hakikisha unaitumia mwanzo hadi mwisho bila kuikata wala kuichezea. Mbinu ya pili ni kupima afya mara kwa mara. Kupima mara kwa mara kuna kuwezesha kujua hali yako mapema na pia kuilinda afya yako na ya mtu mwingine. Kupima mapema pia husaidia mtu anayeishi na virusi kuanza matibabu haraka na kupunguza uwezekano wa kusambaza virusi. Mbinu ya tatu ni kuwa mwaminifu kwa mwenzi mmoja aliyejulikana kiafya. Mahusiano yenye uaminifu na usalama hupunguza hatari ya kukutana na mwenzi ambaye ana virusi bila kujua. Ni vizuri wote mkapima kabla ya kuanza mahusiano ya kimwili ili kujenga usalama wa kudumu. Mbinu ya nne ni kuepuka pombe kupita kiasi na dawa za kulevya ambazo hupunguza uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi hupata maambukizi wakati wa kulewa kwa sababu uwezo wa kufikiri hupungua na mara nyingi hawatumii kinga. Kujiepusha na ulevi au kupunguza unakujenga katika kufanya maamuzi ya afya. Mbinu ya tano ni kutokutumia sindano zinazochanganywa. Sindano zilizotumika zinaweza kubeba virusi vya ukimwi na hata tone dogo la damu linaloonekana au lisiloonekana linaweza kusababisha maambukizi. Daima tumia sindano mpya na safi kila wakati inapohitajika. Mbinu ya sita ni kupata elimu sahihi kuhusu virusi vya ukimwi. Elimu hukupa uwezo wa kuelewa namna maambukizi yanavyotokea na jinsi ya kujilinda. Watu wengi huambukizwa kwa sababu ya kukosa uelewa na kuamini taarifa zisizo sahihi. Elimu ni kinga ya kwanza na muhimu kwa kila mtu. Zingatia hizi mbinu sita. Kabla hujafikia hatua ya kuteseka na hali hii, endelea kujifunza kuhusu afya ya mwili na akili kwa njia sahihi na salama. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, wasiliana nasi leo kwa namba 0748294113. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, ubarikiwe sana. Tukutane tena kwenye video zijazo.